Hebu angalia hii video, angalia hii video hapa. Jamaa amekaa zake barabarani na chati, tumbili akaja, huyo monkey akaja akamrukia mgongoni akaruka, kumbe kuna gari lilikuwa limefeli huko linakuja kugonga pale. Yaani asingekuwa huyo monkey, huyo jamaa angegongwa na gari. Kwa hiyo saa nyingine kwenye maisha hii inatokea sana, unaweza ukapata tatizo, kumbe ile tatizo linakuepushia balaa. Yaani unataka kusafiri ukashangaa labda umelala usiku ukapitiwa na usingizi, gari likakuacha au ndege ikakuacha, kumbe ile ndege inaenda kupata ajali kule. Kwa hiyo ukipata problem yoyote, na ndio maana unatakiwa uwe very optimistic na maisha. Unaweza ukafukuzwa kazi, kumbe ungeendelea kubaki pale kwenye ile kazi, kulikuwa kuna wizi unatokea, watu wanafungwa, watu wanaenda jela. Umeelewa? Unaachana na mke au mme, kumbe angeweza kuletea maukimwi, labda ni nini, magonjwa mabaya mabaya. Umeelewa? Kwa hiyo ukipata tatizo usije ukalichukulia tatizo kwamba eti ni tatizo. Inawezekana ile ni sehemu ya wewe kuepushia matatizo mengine makubwa zaidi, kwa sababu always your subconscious mind, kuna akili ambayo ipo kwa ajili ya kulinda wewe maisha yako. Saa nyingine huyo nyani hapo ni kwamba huyo jamaa alikuwa anakuwa anakumbushwa, anaamshwa hapo, toka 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 toka, kwa kupitia nyani monkey, kwa sababu everything is connected. Kila kitu duniani hapa kiko connected na we are communicating, either ni nyama, ni nyama ama nini, we are communicating everything. Umeelewa? Andika hivi: Profesa, nitumie kitabu cha Power Subconscious Mind, nikutumie uelewe namna subconscious mind, universal mind inavyofanya kazi. Andika pia, Profesa, nitumie kitabu cha Mechanics of the Mind, Mindset. Hicho nimeandika mimi mwenyewe hapa kwa kutumia mkono wangu huu, this right hand, nimeandika for 10 years. Andika, Profesa, nitumie the Mechanics of the Mind, imeandikwa kwa Kiswahili, kila mtu aelewe, sijui kwa sababu lugha ni tatizo. Sawa sawa, nikutumie kwa WhatsApp right now, right here while I'm here.